Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema serikali itaendelea kujenga miundombinu ya kutosha ili kurahisisha maendeleo ya kiuchumi nchini. Ameyasema hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ufunguzi wa kongamano la 4 kuhusu uwekezaji kwenye rasilimali watu lililofanyika kwenye ukumbi wa hoteli ya Verde Mtoni mjini Unguja. Amesema serikali itazidi kujiwekeza katika uwekezaji wa rasilimali watu ili kuchochea ubunifu wa teknolojia na kuimarisha utoaji wa huduma kwa umma kwa kuziwezesha biashara kuongeza faida na mitaji na kuwa na vijana wenye uthubutu na uwezo wa kubuni bidhaa mpya.
Napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kuwekeza katika kujenga miundombinu ya kutosha ili kuharakisha maendeleo ya kiuchumi. Aidha, tutazidi kujielekeza katika uwekezaji wa rasilimali watu na kuchochea ubunifu wa teknolojia, kwani kwa kuendeleza mambo haya mawili tutawezesha kuimarisha utoaji wa huduma kwa umma, kuziwezesha biashara kuongeza faida na mitaji na kuwa na vijana wenye uthubutu na uwezo wa kubuni bidhaa mpya na kuwa na fursa mpya na kuwa na fursa pana ya kujiajiri. Ni dhahiri kuwa suala hili linahitaji ushirikiano wa karibu baina ya serikali, sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amesema kongamano hilo linaakisi dhamira ya serikali ya kuondoa pengo lililopo kati ya serikali na sekta binafsi na kufanya kazi kwa pamoja ili kufikia maendeleo yatokanayo na ubunifu na uvumbuzi hasa wa kidigitali.
Ni vyema tukafahamu kuwa lengo la serikali na kongamano hili ni kupata ufumbuzi wa vitendo na programu zinazoweza kuongeza ustadi wa watumishi wa umma katika kutekeleza majukumu yao na kukuza uwezo wa rasilimali watu kwenye sekta binafsi. Kwa lengo la kufanikisha haya, serikali imejizatiti kuweka mazingira wezeshi kwa uwekezaji wa rasilimali watu na ubunifu. Natumia fursa hii kuziagiza taasisi husika za serikali zenye majukumu ya kuhuisha rasilimali watu serikalini na sekta binafsi pamoja na taasisi zenye majukumu ya kukuza ubunifu ziendelee kushirikiana na sekta binafsi ili kuweza kufikia malengo tunayoyatarajia.
Mwenyekiti wa Bodi ya Kituo cha Utafiti na Ufumbuzi wa Uchumi na Sera ya Jamii Zanzibar ZRCP Profesa Mohamed Hafidh ameshukuru serikali kwa kuendelea kuunga mkono ZRCP, jambo ambalo linaiwezesha kufanya kazi zake kwa ufanisi.
Kuhakikisha kwamba vile vipaji ambavyo viko mitaani basi tunaviendeleza kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta binafsi, taasisi zisizo za kiraia, kwa sababu sote tunaelewa kuwa katika jamii kama hii yetu ambayo serikali imetoa uhuru wa kutosha kwa kila mmoja kuchangia kwenye maendeleo ya nchi hii, bila ya kuwa na mfumo wa kushirikiana baina ya serikali, sekta binafsi pamoja na asasi za kiraia, kusema kweli kutakuwa na missing gap kati yake. Sasa tunachokifanya ni kujaribu kuziunganisha nguvu hizo na kuhakikisha kwamba vipaji vinatambuliwa, vinakuzwa na kuendelezwa, hatimaye viweze kuchangia katika shughuli zetu za kiuchumi, ikiwemo vijana kujiajiri wenyewe, lakini hata wale ambao hawajiajiri wenyewe pia watapata fursa ya kujua vipi zile taaluma ambazo walizipata katika vyuo sasa hivi wanaweza kuzi put into practice.